Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk with Mwasha. Niko siku ya leo na Dr. Ellie Minian. Maswali ninayo mengi sana na tunaongelea swala nzima la ndoa. Tanzania sasa hivi unaambiwa divorce rate iko juu kidogo, na tunajaribu kutafuta ufumbuzi wa kitu gani kifanyike na kwa nini kuna hii shida. Dokta, umeongelea vitu vingi sana kuhusiana na raha, watu wawili kupeana raha, na ndoa nyingi sasa hivi ndani kunakuwa hakuna raha, lakini unakuta mwanadada anafanya kazi kwenye corporate office, kakutana na mtu labda amesafiri kaenda zake South Africa, kakutana na mtu wakaelewana, wakapeana raha. Na huyu baba yuko anafanya biashara zake, kaenda Tanga, kakutana na Mtanga, anampa raha. Inakuwa vipi kwanza hapa kwenye ndoa, mmekubaliana mko wote for the rest of your lives? How is it possible kwa mtu kumpenda mtu mwingine nje ya ndoa na kutulizwa na mtu mwingine na sio mtu wako wa ndani? Hii ni ukahaba, ni dhambi, ni kitu gani? Like, what's going on?
Ukifanya analysis utaona kwamba yule aliyetoka nje ya ndoa, si umesema ni mwanandoa, wote wawili ni wanandoa.
Ndio wote wawili ni wanandoa, lakini raha ndani hawapeani, wameenda
Sio kwamba raha ile haitembei kwa sababu ya kichocheo cha raha nyumbani hakuna, nje tayari. Yani kitendo cha wote wawili kuwa wanandoa, naomba umakini hapa. Kitendo cha wote wawili kuwa wanandoa, wametoka nje, wana utayari kwa raha tayari.
Emrudie tena hapo hapo, umenipoteza kidogo.
Kitendo cha wote wawili kutoka nje ya ndoa ni utayari kwa raha, kisa wote hapana, wana utayari kwa raha kwa sababu wote wawili hawastahili.
Aha, wanatafuta.
Raha inapatikana pale ambapo mtu anajua kabisa kwamba simstahili huyu na yeye anistahili. Ukiona ni favor, raha inazalishwa hivyo. Yaani raha kabla hujaguswa umeshasikia msisimko, ndio raha. Ukiwa na mtu ambaye unaona kabisa sistahili kuwa naye na yeye anaona sistahili kuwa na huyu, wote wawili mna utayari kwa raha. Kabla mjapapasana miili, miili imesha respond kwa presence hiyo. Katika ndoa watu wengi wanadhani wanastahili kuwa na wenzao. Mkitoka nje, mambo ambayo unapinga kule kwenye ndoa, ulimpinga mume wako kwa sababu alitembea na msichana, na mwanaume naye amempinga mke wake kwa sababu alitembea na mwanaume fulani. Umemkataa, umempinga mke kwa sababu alitembea na mvulana na mwanaume. Umempinga mume wako kwa sababu alimtembea na msichana, manake hajakupa raha. Wote wawili hawajapewa raha na wao hawajafurahishwa na matendo ya wenzao, kwani wale wenye dhambi wamewatendea vibaya. Lakini wanapokutana wote wawili na wao wawili wanatenda nini? Ni dhambi hiyo hiyo, kila mmoja wanaibiana wote wawili. Kwa hiyo kitendo cha kuwa pamoja ni kibali kilichotolewa kwa mema na mabaya. Manake kule ndani ya nyumba hawakutaka kutoa kibali hicho, lakini wamekitoa kwa nje. Umemkataa mume kwa sababu alitembea na mwanamke mwingine, unamkataa mwanamke kwa sababu alitembea na mwanaume mwingine, na wewe unatembea na mwanaume mwingine ambaye ana mke wake, na wewe unatembea na mwanamke mwingine ambaye ana mume wake.
Rikla na mahando robo sataya jela handarabas.
Kwa hiyo umefanya kitendo kama kile ambacho ulikipinga kule, ila huku nje umekikubali. Wewe mke wa mtu, mume wa mtu, mnaunganika, mnatembea. Mahusiano yenu sio mahusiano ya utakatifu, sio mahusiano ya perfection, lakini mahusiano ya kibali. Ndivyo mahusiano yanavyotakiwa. Mwenye raha ni yule ambaye yuko tayari kwa mema na mabaya, kwani ni mti mmoja. Chakula kile kile na kila kitamu, chooni harufu haieleweki. Ina maana sio kitu ambacho hakifai kimetokea kwenye kile kile kitamu. Kwa hiyo utayari kwa raha unasomeka kwa wale wanaotoka nje ya ndoa, kwa sababu wamekubali mtu ambaye si mkamilifu. Huyu ni mke wa mtu, sio wa kwangu. Huyu ni mume wa mtu, sio wa kwangu.
Lakini wanapeana, yani huyu mke wa mtu anakupaje wewe raha? That's my question.
Kwa sababu umemkubali au mjaji huyu mwanamke.
Kuishi na mtu vyema inatakiwa muone kama mtu bila judgment yoyote.
Kwa hiyo wanapata raha kweli, yani hao wanaotoka na watu.
Of course, kwa sababu hakuna judgment, kwa sababu inajulikana ni mke wa mtu ashatembea na mwanaume ana watoto, ni mume wa mtu ashatembea na mwanamke ana watoto. Kwa hiyo unamkubali kama alivyo, lakini mume uliye naye nyumbani unataka awe wa kwako tu, mke uliye naye nyumbani unataka awe wa kwako tu.
Aha.
Kwa hiyo asiwe na kasoro zozote zile, ila yule wa nje umemkubali na kasoro zake zote.
Mwenyezi Mungu.
Mwenye raha ni yule ambaye yuko tayari kukubali mema na mabaya.
Kwa hiyo ina maana kwenye ndoa tungekubaliana kihivyo, yani ukimchukua mume wako na kukubali kwamba huyu mume anaweza akachepuka, huyu mume anaweza akanini, hiyo ni sawa. Yani
Sio anaweza akachepuka. Ukiwa unawaza hivyo unawaza sio sahihi. Ujue tu kwamba sio mkamilifu, chochote kinaweza kikatokea, ni safari.
Unajua dokta, nilikuwa najiuliza swali, yani umenichanganya sana, yani dokta umenichanganya leo. Nilikuwa najiuliza swali, kuna mtu ninamjua yuko ndani ya ndoa na amechepuka na mtu, yuko ndani ya ndoa mwaka wa 10, ana mchepuko wa miaka 6. Sio kama tunaelewana. Like they are married for 10 years na mke wake, sawa, lakini katika miaka 3 4 ya kwanza ya ndoa alikutana na girlfriend, akaanza kutembea na girlfriend na yuko na huyu girlfriend kwa miaka 6. Swali langu ni inakuwaje? Yani how is this man sustaining marriage? Anatulizwa na mke wake, lakini anatulizwa na mchepuko at the same time na maisha yanaendelea. Huu ni mwaka wa 6. Anawezaje kuvimanage hivi vitu at the same time?
Kwa sababu mahusiano moja ya mchepuko hayapo.
What do you mean?
Mke wake atambui yale, ajui. Umesema mwenyewe mke wake ajui, manake ana pressure yoyote, manake mahusiano yale in reality hakuna kwa ndoa yake ambayo ni official, hayapo, ana pressure.
Yes, yes. Oh my God. Yes, yes.
Watu wa nje ndio wanajua kwamba wewe anachepuka, lakini mke wake hajui.
Yeah.
Kwa hiyo what you don't know doesn't exist. Kwa hiyo mahusiano yale hayapo.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Ellie Waminian. Vitu vingi vikubwa vinaongelewa siku ya leo na ninajua kuna sehemu fulani unapona. Ukisikiliza kwa makini na akili, kuna sehemu fulani unapona. Dokta, nina swali lingine zito kidogo kuhusiana na ndoa. Nikiwa naiangalia ndoa kwa jinsi ilivyo na jinsi ilivyotengenezwa, siku zote naona kama mwanamke ndio anawekwa chini. Mwanamke ni kama ananyanyasika in a way. Kisaikolojia, now I'm getting into psychologist. Kisaikolojia hii imekaaje? Ile issue ya mwanamke kuwa chini na mwanaume kuwa juu.
Well, tunapokwenda kwenye ndege tunasafirishwa na ndege, si tunapanda ndege, ndege ndio inatubeba, ndege ndio inatulipa ama sisi ndio tunalipia?
Ndio. Ndio. Tunailipia ndege sisi.
Kawaida kwa historia, mara nyingi makahaba walikuwa wakina wanawake, wao ndio wanalipwa ama wao ndio wanalipa?
Wanalipwa.
Wanalipwa, okay. Ina maana mtu anayekubeba sio maana ya kumnyanyasa. Anayekubeba utamnyanyasa endapo atakuita akubebe, lakini wewe kama utamwendea ili akubebe, utatambua thamani yake, kwani asipokubeba uko wapi? Ni poromoko. Ardhi hii, sayari hii inaitwa Earth, ni mwanamke, majengo yote tunaweka juu yake. Akitetemeka tu, earthquake, yani ikifanyika sekunde kadhaa, jeuli hatuna. Kwa hiyo anayekubeba na kuzidi nguvu, that's one. Number two, anayekubeba ni yule ambaye unamtegemea, utakiwa uwezo kumnyanyasa. Kinachotokea sasa inakuwa kitu kingine. Wanawake wengi hawabebi wenzao kwa sababu wamekuja ili wabebwe. Wanawake wengi wanabeba wenzao wanaume kwa sababu wanawake wanataka kubeba, ndio anaitwa kahaba au malaya. Lakini mwanamke ambaye mwanaume anamjia ili yeye mwanamke ambebe, huyo mwanamke ana hadhi na heshima ya pekee. So mwanamama ardhi, subiri abiria aje mbebe, utalalamika eti niko chini. Ndio maana anayekubeba na kuzidi nguvu na ndiye mwenye thamani mkubwa, kwani ukipanda ndege miguu yako iko kwake, ukipanda boti, boti ndio nakubeba. Kinachokubeba ni cha thamani.
Tunakwenda makanisani, misikitini ili Mungu atubebe. Kwa hiyo anayekubeba ni wa thamani mkubwa kwa yule aliyebebeka. Usalama wako unamtegemea aliyekubeba. Ndio maana mwanamke akiporomoka, kila kitu kinaporomoka, kwa sababu yeye ndiye mbebaji. Neno vision ni neno la kike, mission ni neno la kike. Kwa hiyo ili uone vyema, uende salama, mwanamke female ni nyeti. Kwa hiyo kubeba kitandani sio synonym ya kuwa umekuwa subject.
Umenijibu.
No, unakuwa subject endapo wewe utakuwa unawaita watu wabebe. Na kama mtu amekuja umbebe, atatambua thamani yako. In other words, usilazimishe wanaume kukusogelea, waje wakitambua thamani yako. Ukiwabeba watajua kwamba ukiwaacha wataporomoka.
Ni sawa na sahihi kwa mwanamke kwenda kuomba mahusiano kwa mwanaume?
Kimsingi mwanaume na mwanamke wanaombana wakati mmoja.
Sijakuelewa bado, dokta.
Ili mambo yaende vizuri, inabidi muombane wakati mmoja, kwa sababu nishati inatembea kwa mambo kwa njia tatu. Kuna kauli, kuna maono, picha na kuna matendo. Ili umwambie mtu unampenda, sio lazima utamke. Unaweza ukaona hivyo na yeye anasikia ulivyoona. Yes, unaweza ukafanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba uko tayari naye. Kuna gestures zinazoonyesha kwamba hawa wanakubaliana. Fuatilia mahusiano ya kudumu haswa, hawakutongozana kwa kauli, lakini matendo, maono, hisia ilivyotembea, wako pamoja tu. Hakuna hata siku moja walisema kwamba nakupenda sana, natarajia nikuoe na kadhalika. It doesn't work like that. Mwanamke kumwambia mwanaume kwamba nakupenda, natamani nikubebe, tuwe na wewe, tuwe pamoja, kwa kauli sio guaranteed. Kwa hisia ikitokea, hakikisha ina match.
But what if it happens? Ikitokea?
Ausemi tu kwa kauli, lakini una maono hayo na una matendo, unatenda hivyo, una utayari kwa sekta zote hizo tatu. You can, sio dhambi. Na kabla hujatamka hiyo, watu wengi hawajuagi secret. Kuna watu umekutana naye ghafla, ni dangerous. Ndio maana Adam alivyomuona Hawa akumuona mgeni, alifeel kabisa huyu ni mimi. Ina maana alikuwa na yeye tu, alitokea ndani mwake. Ukikutana na mtu alafu una uwezo wa kumchambua, una uwezo wa kutambua source, hautakiwi kukimbia. Ndio maana mahusiano yanayochukua muda mrefu kabla haijafikia ndoa halali ndio mahusiano yanayodumu na ndio ndoa inayobaki. Kwa hiyo usi approach faster, take time, hisia itembee. Lakini ukisense kwamba wawili hakuna courage, mwanaume hana courage ya kutamkia, lakini umeisha sense kwamba umeme unatembea hapa, sio siri, lakini unaweza ukamwambia mwanamke, unaweza ukamwambia mwanaume kwa swali,
Wewe mwanamke. Kwa swali.
unajisikiaje kuhusu mimi?
Aha.
Akujibu sasa. Wewe unakusikia kawaida tu kama dada tu, okay.
Sijisikii chochote. Kwa hiyo hapo unasepa.
Unakaa kimya kwa sababu hisia ilazimishwi. Hisia ni kuishi.
Kwa hiyo sio nakupenda uwe wangu. Unajisikiaje kuhusu mimi?
Hata wanaume aliyeanzisha michezo hiyo ya kutongoza si ni mwenye tamaa? Mahusiano ya kweli yanaanza kwa hisia. Mkikutana watu wawili ambao upendo unatembea, ni chemistry. Hakuna maneno hapo ndani. Maneno yaliingia kwenye masuala eti ananitongoza, anamtongoza mtu, ni uswahili, ni mambo ya zambi hiyo iliyoingia katika dunia ya kutongozana. Ndio ulaghai, utapeli, uongo, na ndio tunaongelea masuala mwanaume ajui thamani ya mke, mke ajui thamani ya mume, wanaingia kwenye ndoa tu ili wajulikane wamevaa mapete, alafu waheshimike walioingia kwenye ndoa. Baada ya miezi kadhaa wanachukiana. Haya yote kwa sababu ya masuala ya kutongoza kwa kauli. Mungu aliziumba mbingu na nchi mwanzo kabla hajasema na iwe nuru. Maanake matendo yakitangulia maneno, impact ya mafanikio ni uhakika. So point ile kuiweka sawa ni kwamba njia nzuri ya kumtongoza mtu ni kuachia hisia iplay role kwake.
Unaweza ukamwangalia mtazamo wa macho tu, unaweza ukamwambia jambo kwa lugha thabiti kuliko Kiswahili, Kiingereza, Kichaga, Kihaya. Lugha zetu zina mipaka kutamka upendo. Macho yanaweza akaongea lugha inayotakiwa, hisia inaweza ka transfer energy inavyotakiwa. Kama ni mwanamke unampenda mwanaume, mila na desturi inasema mwanaume inabidi akusogelee, sio wewe umsogelee. It's okay, lakini je, wanazuia hisia? Wanazuia macho? Ukimwangalia mtu kwa namna ya kumpenda, atasikia unamwambia unampenda. Na ndio mahusiano yanayodumu, ndio mahusiano yanayojaza raha, ndio mahusiano ambayo hayaishii kwa taraka. Lakini leo unapata wapi? Kwa sababu sasa hivi mahusiano yetu tunakwenda na maneno yasiyoambatana na maono, tunakwenda na maono yasiyoambatana na matendo, tunakwenda na matendo yasiyoambatana na maneno. Mzunguko wa karma sio yenyewe. Kwa hiyo ukijenga jengo kwa mfinyanzi tu, unaweka mfinyanzi, kila siku mvua inanyesha, kila siku mvua inanyesha, baada ya muda hutakuwa na nyumba.
Absolutely.
Si inategemea unaweka misingi ya aina gani. Make sure kwamba you understand the way you enter affect your staying. Ukiingia vyema, ukianza vyema, una uhakika wa kufika mwisho. Unaweza ukapata hitilafu njiani, lakini ili udumishwe pia, hakikisha unaelewa kwamba ukimpata mtu umepata mema na mabaya. Mti ule, tunda lile unalokula ni tunda la mti wa mema na mabaya. Kwa hiyo ukiwa tayari kwa mema na mabaya, utaangushwa na either. Mabaya hata kuangusha, mema hata kuangusha.
Asante sana dokta, nina maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza nilikuwa ninawaza, umenijibu vizuri kabisa, thank you, thank you so much.
I appreciate.
Kwa mwanamke ambaye anaingia kwenye ndoa sasa hivi, hajawahi kuolewa, amekutana na kijana ambaye alikuwa ameoa, amedivorce na ametoka kwenye divorce yake kama miaka 2 au mmoja. Sawa, alikuwa ameoa, amedivorce, mwanaume amedivorce almost 1 year or 2 years, anataka kuoa tena.
Mwanamume
Kwa huyu msichana ambaye ndo anaenda kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye amedivorce, is it right?
na mwanaume huyo,
Au kuna time ya yeye kujipa, asubiri ndio aingie kwenye haya mahusiano? Kwa sababu huyu mtu ametoka kuoa mwaka tu uliopita na probably alikuwa na watoto na yule mwanamke mwingine, na huyu amekutana na huyu mwingine ambaye amempa raha na wanakubaliana.
wote wawili wametoka kwenye ndoa.
Hapana, narudia tena, msichana ni fresh kabisa, hajawahi kuolewa. Sawa, eh? Hajawahi kuolewa na amekutana na mwanaume ambaye ametoka kwenye ndoa yake a year before, kwa hiyo bado ana yale maumivu ya divorce, ndo anatulia sasa. Amekutana na huyu dada ambaye anatuangalia sasa hivi na anamuomba Mungu kuolewa, kapata kijana matata kabisa ambaye ametoka ku divorce na ana watoto na yule mwanamke mwingine. What do we have to say about this?
Na huyo mwanaume, mwanamke ndio alimkataa ama yeye ndio alimkataa mwanamke?
Haijalishi ni divorce, wameachana.
Inajalisha kwa kesi hii.
Doctor,
Yeah, kwa kesi unavyouliza inajalisha, kwa sababu tunauliza kwa niaba ya mwanamke.
mwanaume amemwacha mwanamke, ndio, kwa sababu ya vitu ambavyo mwanamke alikuwa anafanya, ndio.
Mwanaume ndio alimwacha mwanamke, vitu ambavyo mwanamke alikuwa anafanya.
So the guy wasn't happy.
He was not happy. Sasa anapata huyu mwanamke ndiye atampenda kwa mambo huyu mwanamke anayofanya. Kwa hiyo kama alimwacha yule kwa mambo yule aliyofanya, inabidi akomae kidogo, akue. Question ni moja, huyo dada anayeingia na huyo mwanaume inabidi analyze huyo mwanamke aliyeondoka kabla yake ni mwanamke kama yeye, lakini alikuwa anafanya mambo ambayo mwanaume hakuridhika naye.
Absolutely, ndio.
Mambo yale kwa huyu hayapo, lakini kuna mambo mengine ambayo huyu anayo ambayo ni tofauti na yule wa kwanza. Huyo mwanaume anaweza pia asifurahie nayo. Je, ataendelea naye ama atamwacha? Kuna maswali ya kuuliza mwanzoni, kwa sababu mtu ambaye ameisha kuwa open book, umsome. Ukiangalia mwanamke, angalia mama yake mzazi alikaaje na baba wa huyo mwanamke. Angalia mwanaume, baba yake huyo mwanamume alikuwaje na mama yake huyo mwanaume, kwa upande wa mwanamke. Ukiangalia, kwa sababu si ni genes, kila mmoja amezaliwa na baba na mama, ni mwendelezo, ila energy inavyotembea kuja kutembelea mnara mwili huu kupitia ubongo ni tofauti. Mungu anasaidia watu kwa namna moja au nyingine kulingana na utayari wa unyenyekevu wao, unyenyekevu wetu kujifunza kwa mawimbi.
yanayotoka kwake. Now huyo dada wameshaingia, wameshakaa mwaka mmoja, kama wameshafanya sex, hatakiwi kuuliza tena swali kwa sababu hana tena choice, ameshatengeneza bond, ameshakamatika. Lakini huyo mwanaume ambaye alimwacha mwanamke kwa sababu alikuwa anatenda kinyume, labda alikuwa kahaba, labda alitembea na rafiki yake, labda alifanya hiki na kile, ni mama watoto wake, si ndio?
Ndio, unaona.
Wamezaa naye watoto labda mmoja au wawili. Kwa vyovyote vile, kesi hii iko pia kwa watu wengine.
Ndio.
Inabidi mwanamke a question attitude ya huyu mwanaume kwa niaba ya mwenzake ambaye ameachika. Mwanamke anaweza akaingia na mwanaume yeyote yule, mwanaume anaweza akaingia na mwanamke yeyote yule, inategemeana utayari na engo aliyokaa kumuelewa au la. Unaweza ukaishi na mwanaume yeyote yule, mwanamke yeyote yule. Hakuna eti mwanamke fulani kwa hadi mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Sasa mwanamke mwingine inabidi ukae mkao wa yule mwingine aliyekuwa kabla yako, sio kufuatilia.
Ujaribu kufuatilia.
Kabla hujaingia kwenye ndoa ndio wakati wa ku observe, kwa sababu ukifuatilia utaendeshwa na mawazo. Unajua mawazo yanatembea na maneno, maneno yanatembea na muda. Kwa hiyo utakuwa na biases, utakosea, utakuwa judgmental. Bora uobserve mwanaume kama alivyo pale, umwangalie amejifunza kwa yaliyopitia.
Na huu ni mwaka tu.
Huyu mwanamke amejifunza kwa yale aliyoyapitia.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Tutarudi pale pale tulipoanza kipindi. Mtu anaona mwanamke ni kitu chake cha kuchezea, cha kumwambia binuka, fanya hiki, geuka, toka, na kufukuza, anamtukana. So yale yote, the way you start, the way you enter affect your staying.
Is how you finish, yeah.
So kifupi, hatuwezi kujudge, lakini kuobserve ni muhimu. Alikataa yule kwa sababu ya kasoro kadhaa, na wewe ni mwanamke. Sasa angalia kasoro za kwako, ataweza kuzibeba? Angalia amejifunza ama ana arrogance kwa sababu alikosewa yeye. Hakuna kitu kibaya kama mtu anayekosewa. Ukiona mtu yeye ndio anakosewaga, huyo mtu hawezi kufaulu katika mahusiano. Mtu anayefaulu ni yule ambaye anakosea.
Safi.
Anayekosewa wakati wowote ni mtu ambaye anajihesabu yeye ni perfect. Watu wote wanamkosea yeye, wanamuonea yeye, hawampendi yeye, hawamtaki yeye. Manake huyo mtu hatajifunza kamwe, kashapoteza mkao wa utu. Mtu haswa ni yule ambaye wakati wowote anakosea, wakati wowote makosa ni ya kwake, wakati wote anabeba lawama yeye. Sio mwepesi kuanza kusingizia eti nimerogwa mtu fulani na irresponsibility. So it doesn't work like that. Kifupi, to make it right ni kwamba ni muhimu ukiwa unaanza mahusiano na mtu umuobserve, usimchunguze, lakini observe, umtafakari kama mtu ametokea kwa historia gani, sio kwa nia ya kumcriticize vibaya, lakini ujipime kama una uwezo wa kumbeba au la.
Yeah.
Usipime kama yeye ana uwezo wa kukubeba, jipime kama wewe una uwezo wa kumbeba.
Una uwezo wa kumbeba. Na hapo hapo kwenye kujipima, swali la mwisho kabisa dokta, kabla tunaondoka, ni sawa kwa mwanamke wa miaka 50 kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa miaka 40?
Miaka 10 tofauti,
Yaani miaka 10 tofauti, lakini mwanamke ndio mkubwa miaka 10 kwa mwanaume
mkubwa kwa siku za kuzaliwa.
kwa siku za kuzaliwa.
Umri ni time, umri ni thought, ni mindset.
Kwa hiyo
Umri ni wazo. Unajuaje kwamba anamzidi miaka 10? Kwa sababu yule aliambiwa na wazazi kwamba alizaliwa mwaka fulani. Lilian, unajua umri wako kwa sababu wazazi walikuambia ulizaliwa tarehe fulani, siku fulani.
Ndio.
Kuna wazazi waliozaa watoto hawajui hata mwaka, hawakujua mwaka, hawakujua siku, kama babangu mzazi.
Yes.
Enzi zile hakujua siku gani alizaliwa, mwaka gani, tarehe ngapi, hakujua. Sasa huyo utampa umri gani? Umri unaweza kahesabu hiyo kwa watoto. Ndio maana kiukweli hata birthday parties Inapendezaga kwa watoto wadogo wadogo. Watu wazima kweli labda wanaita jubilee, wanaita majina mengine, lakini haiendi. Umri haupo tena ukiingia katika marriage. Neno marriage ina age ndani. Marriage ni age iko ndani. Adam na Hawa walikuwa na umri gani?
Sawa sawa.
Umri haikuwepo. Kwa hiyo kimsingi tunazaliwa, tunakuwa, tunafikia stage ya Adam na Hawa. Manake umri wa kuzaliwa unaondoka, unahesabu umri wa kuumbaji, wa uumbaji. Ndio maana tunaita maturation. Kinachojalisha ni kwamba mkiwa na kwa generation ya sasa hivi, bora mwanamke awe mkubwa.
Are you for real, doctor?
I am for real. Kwa sababu mwanamke anachelewa kupevuka. Psychologically mwanamke sasa hivi anapevuka miaka 28. Zamani alikuwa anapevuka akishavunja ungo anapevuka. Lakini sasa hivi miaka 28 ndio mwanamke anaanza kuona sawa. Anaanza kupevuka. Kwa hiyo kuna delay. Akiwa na mwanaume wa miaka 18, yeye ana miaka 28, anaweza kamudu huyo mwanaume. Generation ya sasa hivi imebadilika. Katika ndoa sio biological age, ni mindset ya mtu.
Mindset.
Kwani umri haswa ni kichwa. Did you know kwamba katika dunia hii nzima wazee ni wawili tu? Ni mtoto aliyezaliwa leo na mzee aliyeishi, aliyepigwa jua miaka mingi.
Hata yule aliyezaliwa leo ni mzee.
Si wewe ni mama umeshazaa?
Ndio.
Siku ya kwanza uliona mtoto wako vipi?
Sura imekunjika kunjika.
Alivyotoka tumboni. Sasa yuko ni mzee kabisa, umbo dogo. Wazee haswa ni yule aliyezaliwa sasa hivi na yule aliyechoka kutembea, ameshakaa tu hawezi tena kutembea. Lakini wale walioko katikati ni watu tu. Kwa hiyo umri ni irrelevant katika mahusiano. Ndio maana mtu anayeuliza umri ni Mwafrika tu, kwa sababu Waafrika tumefundishwa ukuu, tunadai ukuu. Tumeanza kipindi kwa kuongeza hivyo shikamo. Mtu anadai ukuu Afrika, mtu anadai ukuu, najua mimi ndio kiongozi wako, najua mimi ndio mkuu wako. Ni Afrika. Huwezi ukasikia hiyo kwa watu ambao wamepevuka. Ukipevuka unasoma equality, unasoma equity katika watu ambao wanahesabika kuwa equal. Mtu ambaye yuko dependent ndio namuita mtoto. Nitamalizia kwa mfano. Yesu alitengeneza mikate analisha watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto.
Na wanaume. Na watoto, sorry yao.
Sasa mtoto ni nani? Mtoto ni yule ambaye hajaingia kwenye ndoa. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni yule ambaye amehesabiwa na mume wake. Kwa hiyo mwanaume kama wewe hivi na mume wako ni mtu katika 5,000 hiyo mmehesabika. Lakini ungekuwa wewe una mume, ungekuwa kwenye watoto, na mimi ningekuwa sina mke, ningekuwa kwa watoto.
Kundi ya watoto.
Haijalishi umri, mtu ambaye hahesabiwi umri anahesabiwa mtu. Hata enzi zile za kale, mtu anayehesabiwa mtu ni mume na mke, ndio mtu. Watoto ni wale ambao waliingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ukiongelea ndoa usi mention age ya kimwili.
Na ni sawa kabisa yani.
Ukimention age ya kimwili ni utoto umekutawala wewe tayari. Kwani ndoa sio kwa watoto, ni kwa watu. Watoto hawajaoa na hawahesabiki,
Yeah, huwezi kuhesabu kwa sababu hawajaingia kwenye ndoa.
sio watu. Kwa hiyo ni wanawake na wasichana na wavulana wote ni watoto.
Na
Wanandoa ndio watu, kwa sababu mtu ni mjumuiko wa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo ukipata mwanaume na mwanamke ndani ya ndoa, hakuna umri wa kuhesabu siku ulizaliwa. Ndio maana ushauri hata kwa wanandoa, yani mshukuru Mungu tu kwa siku hii mlizaliwa ikifika, lakini msifanye drama.
party mpaka tunanuniana.
Mnafanya drama eti hajanifanyia birthday, siku ulizaliwa wewe.
Amesahau birthday yangu.
Siku yenu kabisa ya birthday ni siku ya ndoa, ndio inabidi mwanze kucelebrate haswa. Mfanyie watoto wadogo birthday, lakini watu, mtu ni Adam. Ukishaingia kwenye ndoa umekula tunda, umeshaonja, manake wewe ni wakale tayari. Jipe Adam na Hawa, that's it.
Mwanaume ambaye hayuko willing kukuintroduce wewe kwa marafiki zake, na sasa hivi tuko kwenye kizazi cha TikTok, Instagram, hakuposti, na nafikiri nikisema posting unaelewa, yani hakuweki Instagram, hakuweki Facebook, hakuintroduce kwa watu, anakupenda
Yeah. Mwanamke, mwanaume ambaye anafanya hivyo, unachokipenda kwanza, chochote ambacho kina adhi maishani mwako ni secret.
mwanaume? Yeah. Narudia tena kwa Kiswahili.
Chochote ambacho kina adhi maishani mwa mtu ndo siri. Sehemu ya siri ni nyeti kuliko sura. Watu hawaoni, hatutangazi sehemu hiyo.
Kwa hiyo yule asiyemposti mpenzi wake anampenda zaidi.
Hutakiwi kudefine upendo kwa kuposti au la. Anayekupenda ni yule ambaye yuko tayari kukubeba ulivyo, sio kukuposti unavyoonekana.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Ellie Aminian. Kumbe kupostiwa sio kidogo hiyo dokta, tutarudi tena.
Yeah.
Itabidi turudi tena. Naitwa Lilian Mwasha, niko na Dr. Ellie Aminian. Doctor, thank you so much.
I appreciate.
God bless you.
Amen. Thank you.
Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.